Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Karima Story bado yupo na Diamond Platnumz, na kitu ambacho anakifanya ni kwamba bado anazidi kuonesha mashambulizi makali kwenda kwa Diamond Platnumz kuhusiana na ile issue kutokea juzi ambayo ilikuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond kuna programu hivi ambayo wale wenye simu za Apple au wenye simu za iPhone, kuna hapo ambayo inapatikana inaitwa Siri, na unakuwa unaweza kuuliza chochote na ukajibiwa, au sio?
Yep. Okay. iPhone. Unakajibiwa. Yeah.
Ya, unaweza kuuliza chochote, unajibiwa kwamba bwana, mimi nataka kujua ni nini, unajibiwa. Sasa Diamond alikuwa anauliza kwamba ngoma gani ambayo ni number one song in worldwide.
Number one song.
Unaona sasa ile app ikawa inamwambia kwamba ni Diamond featuring Koffi Olomide, ngoma ambayo inaitwa Wa, ndio number one song worldwide kwa sasa hivi.
Okay. Wow.
Sasa Diamond akawa na furaha sana na nini na vitu kama vile.
Yeah, iko vizuri. Yeah.
Sasa hebu tuangalie hapo video ambayo Diamond akiulizia, alafu tuje tuangalie ni kitu gani ambacho Karima Story kaweza kukiandika.
Are you Siri? Tell them what is the number one song in the world now.
Wa, featuring Koffi Olomide, by Diamond Platnumz is number one.
Let me pop more champagne. Now, let me get the number one song in the world. Number one song in the world. You know what I mean, right? Number one.
So kama ambavyo umesikiliza hapo hapa, Karima Story akaja akaandika kwamba huku tunaita ni kuforce sasa.
Kwa manake Diamond ameamua kuforce vitu.
Kwamba huku tunaita ni kuforce.
Ni kuforce.
Eti wimbo wa Diamond remix number 1 duniani. Kweli?
Karima Story hataki kuamini yani.
Si number 1 song in worldwide.
Yeah, manake anauliza afu anakuja anajibiwa kwamba ni Diamond featuring Koffi, the song Wa.
Ndio kitu ambacho kaweza kukiuliza Diamond. Kwamba ni Diamond featuring Koffi Olomide. Au sio? Wasawa. Sasa huyu anasema eti wimbo wa Diamond remix ni number 1 duniani kweli?
Kweli inakuja.
Kweli?
Inakuja inakataa.
Hivi anatuonaje huyu? Hivi anatuonaje huyu?
Kwa kweli ni hatari.
Hata kwenye Billboard chart top 100 hayupo. Leo wimbo wake umekuwa number 1 song in worldwide. Kweli?
Kweli? Karima Story amekataa kwamba remix ya Mondi, hii remix ya Mondi kweli ndio iwe namba 1.
Karima Story anasema hivi anatuonaje huyu?
Ina ya sio kabisa, kwa sababu yani aliyeshirikishwa ndo aliyeweka kionjo chake cha wimbo wake, lakini Diamond yeye kaimba hiyo ni ngoma, yani ni ngoma mpya kabisa, nikatunga mistari, hakuna alichochukua kwa mtu wala kwamba si nihamishe kama Yope ilivyokuwa ile
Lakini ile sio remix. Kivyake. Na anasema hiyo ngoma aliitunga akiwa Faransa.
na ni Mondi. Unaona sasa kitambo sana.
Hey, alitunga akiwa kule.
Akiwa Ufaransa, afu huku imekuja imekamilisha, wamekuja kukamilisha baadhi ya vitu na mzee.
Sasa huyu baada ya Karima Story kuandika hivyo, naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa kwanza anasema kwamba Siri, do you know Karima Story?
Kwa Karima Story naye wameanza tena wanataka wamuulizie. Hii siri nayo imeanza kutrend sana kwa kweli.
Sasa hapo huyu hapa kaja, huyu hapa anajibu kama Siri kwamba you are search not found.
Hapatikani, hajulikani.
Kwamba you are search not found. Sasa kwamba no, who is that guy?
Kwa hatambuliki.
Watu wanajibu humu kama Siri. Wanasema kwamba sorry, there is a problem, try it again later.
Watu wanajifanya wana mitandao.
Huyu mwingine anasema kwamba Karima Story ni mavi. Anasema kwamba oi, hebu muelezee huyu jamaa kuwa anatumia Google ndo tatizo. Kwa hiyo sauti hawezi ipata bwana. Na hiyo simu akiipata, kwamba na hiyo simu akiipata, mbona unaweza akauliza mpaka nyimbo za msanii kwamba mbona anaweza kuuliza mpaka nyimbo ya Msami ipo namba ngapi duniani na ataposti. Narudia tena, no one can stop Diamond Platnumz in Africa.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba ila hili li jamaa hata ukijaribu kulichukia li Diamond sasa hilo. Kuna kisauti kina kunong'oneza, utakufa kwa roho mbaya.
Kwa hiyo inabidi umpende tu. Haya, mashabiki wa Diamond wana mambo. Kwa hiyo yani hata kama ukijifanya unamchukia Simba, sauti inakuja na kuijia, wewe kijana utakufa kwa roho yako mbaya, achana chuki, mpende Mondi.
Utakufa kwa roho mbaya. Chuki sio kitu kizuri.
Hakijengi hiki kitu hiki.
Kwa hiyo inabidi wampende hivyo hivyo.
Umeingia saa kwamba unajipya. Asante kwa kutupostia, kwamba asante kwa kutupostia Kalima Story. Hapo Kalima Story anatamani hata huyu demu anayejibu kwenye hiyo simu angekuwa yeye. Tatizo ndo hivyo, unaishi kwa matumaini ya Mungu tu. Na kamwili kako kama polisi wa Kihindi.
Polisi wa Kihindi yupoje?
Sio ndamo hii.
Hakunaga mnene polisi wa Kihindi eh?
Labda.
Watu wana maneno.
Labda shaka maana yeye polisi wa Kihindi.
Hata sionagi ndugu yangu, mimi naonaga tu ile mamovie ya uongo yale, sio unajua wanachukua watu washikaji ni tu tukaigize movie.
Tatizo.
Lakini sija kuona.
Umeingia sawa kwamba mzungu mwenyewe katika iPhone kashasema tumsikilize, tukusikilize wewe tumbili, wewe na mzungu nani ana akili?
Kalima Story
Ati mzungu mwenyewe kashasema tukusikilize wewe tumbili.
kashasema eti mzungu mwenye akili.
Unajua sisi eti kama tumbili.
Kwa hiyo tunachukuliwaga sisi jamani, mi sio tumbili.
Umeingia sawa kwamba to be honest na upenda mziki wake, ila tuache utani kulinganisha uhai na kifo. Unaijua Billboard, the most famous chart show in the world. Mpaka utakufa Platnumz, huwezi hata kuingia kwenye 1000 bora. Nini number 1? Huyu ana maana gani?
Kwa manake yani Diamond hawezi kuingia kwenye ile 100 1000 bora za nyimbo ambazo ziko kwenye Billboard charts.
Billboard.
Lakini Billboard wenyewe wanaweza jaribu kumuelezea kwamba ni msanii ambao anatumia, ana mbinu zake YouTube.
Kumwelezea tu maana yake ameshaingia.
Ameshaingia, ameshaelezewa kule.
Mwenyewe akishaingia huko. Kwa sababu kwamba mbona mimi napata ya Lil Baby ndo number 1 song, labda sijui kuuliza jamani.
Yeah. Kwa hiyo
Labda uliuliza vibaya.
kuna watu washaanza kuingia kuuliza.
Sasa mbona mimi napata ya Lil Baby?
Okay.
Kwa sababu kwamba amechukua ameweka wa number 1 song duniani ni nyimbo hiyo tu, zimeisha hiyo. Kwa sababu kwamba congratulations Simba, I'm team Kiba, but when something is fire we must agree you really hate. Kwa sababu kwamba unabishana na Siri wewe ama unabishana na Google?
Unabishana vitu unabishana wazungu.
Unabishana wazungu.
Wamekaa mezani wakasema tutengeneze app ambayo itakuwa inaangalia kitu ambacho kiko trending sana duniani. Alafu unakuja kuwabishia kweli?
Umeingia sasa kwamba Diamond mjinga wewe, umekuwa Jason Derulo wewe mpaka ujikute number 1. Anasema kwamba na una views 10 million unabweka. Je, ungekuwa kama Ed Sheeran wewe ungekuwa wapi? Si ungehama nchi kabisa.
So, si ndio hapo tunasemaga kwamba watu wanaanza kucompare vitu ambavyo ni vikubwa zaidi na level ya Mondi kwa level yake hii hapa kwa East Africa lazima ajivunie kwamba mimi bana East Africa kule.
Yeah. Kula afu anasema kama ujikubali kwa kidogo, huwezi kukubali.
Hata kwa kikubwa. Kwa hiyo yani kwa kitu hicho hiyo watu waliofikia anajivunia kwamba mimi nafanya kitu ambacho kinakuwa kinapendwa na watu na kinatembea. Kwa lazima afurahi, ajivunie.
Manake hapo hata kama akienda huko Marekani akasema bwana mimi kule East Africa, ulizia.
Ulizia mtu yote, na kweli ukiulizia East Africa na ukaja ukaangalia anajikuta ndo anaongelewa sana, ndo msanii ambao mwenye mafanikio anaonekana ni makubwa sana kuliko wasanii wengine. Wapo wengi pia wenye mafanikio, lakini yeye anakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wana mafanikio makubwa.
Yeah, ambao wana mafanikio makubwa. Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.